Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hapo nisipofanya mkesha wa kumwombea binti huyu atakufa.
Shukrani kwa mara nyingine tena kwa kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV, and asante sana, tunaweza kuona comment zako. Da, comment ni nyingi, watu wangu mmetisha. Shukrani sana za dhati zije kwenu. Watu wanakuambia da mambo yamekuwa mambo, watu wanazidi kutinginyana mambo, lakini tunashukuru sana kwa kuona comment zenu. Kuna wapo watu ambao wanakuwa wanazungumzia story kwa upana tofauti, lakini kuna watu walikuwa wanaona kama vile tuna nani hivyo, lakini ndio hivyo. Tunashukuru sana kwa wale ambao mnaendelea kucomment na kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu. Kwa mara nyingine tena nimekusogezea story ya mwanadada Wema Sepetu, Tanzanian Sweetheart, kutoka mwaka 2006 mpaka leo takriban na miaka 12 akiwa star. Ustaa wake umegubikwa na mambo mengi sana. Toka amekuwa star, amekuwa akiandamwa na skendo ambazo chafu, lakini pia anapata skendo ambazo zinakuwa ni skendo zenye kujenga, tunasema skendo nzuri, lakini kila panapokicha kwa Wema linaibuka jipya. Hivi karibuni aliibuka na Future Husband, tukaona mambo yakaendelea, mapicha picha yale, video zile, vitu vingine. Hatimaye Baraza la Sanaa nchini Tanzania likaweza kuweza kumuita na kuweza kumkanya kwa vitendo ambavyo anaendelea, lakini bodi ya filamu nchini Tanzania ikiweza kumfungia kufanya filamu kwa muda usiojulikana, na mpaka hivi ninavyozungumza na wewe, Wema na kesi mahakamani ambayo hatujui kesi yake itaenda kusomwa tena lini baada ya kupatiwa dhamana ya shilingi milioni 20. Lakini kitu ambacho kinaenda kuleta tofauti ni baada ya vitu vingine kuendelea katika mitandao ya kijamii. Tusikie kwamba Wema amekimbia kwenye ile nyumba alikuwa akikaa kule Salasala jijini Dar es Salaam, na aliweza kuondoka usiku, ni baada ya kushindwa kulipa kodi. Ndugu yangu alikuwa anaishi nyumba ya kifahari kweli kweli, kwa ukiona tu picha ya ule mjengo unajiuliza da, Wema ana nini ya kuweza kumudu kodi ya nani? Ndio tunajua mjini masponsa, madanga yanakuwa mengi. Lakini pia mbali na hapo, alijitokeza katika ukurasa wake wa Instagram na akaweza kukanusha kuhusiana na yule mchungaji ambaye alikuwa anaenda kumwombea dua, akasema anaenda kufanya mkesha kwa ajili ya kumwombea ili Wema aweze kuwa sawa, na alikanusha akasema hataweza kuwepo kwa sababu ni bado hajakaa vizuri kiafya, bado hajarecover, kwa hiyo hawezi kabisa kutokea katika maombi hayo. Lakini kilichopelekea kuweza kukanusha kingine, alisema ni kama vile yule mchungaji anafanya biashara. Yule mchungaji alimface Wema akasema kwamba anajitolea yeye kuweza kufanya mkesha kumwombea maombi, na Wema anasema alishukuru kwa sababu aliona kama kuna watu wanaweza kutenga muda wao na kwenda kumwombea ni jambo zuri. Lakini tofauti na hivyo, watu wameanza kama wanamfuata interviews, wanamfuatilia, mara utakuwepo utakuwa hivi. Sasa akaona vitu vimekuwa tofauti sana. Sasa baada ya Wema kukanusha kwamba hatakuwepo, mchungaji pia naye amekuja na yake. Unaambiwa kwamba mchungaji anasema kwamba Wema hawezi kuolewa na mtu na atakufa.
Nisipofanya mkesha wa kumwombea binti huyu atakufa.
Yaani kauli yani ya kauli fulani hivi kama ya kigaidi kwamba Wema atakufa na hawezi kuolewa na mtu yoyote. Unaambiwa mchungaji anayejiita wa mitume na manabii Daudi Mashimo aliyevaa sakata la Wema ambalo alipanga kufanya mkesha juu ya Wema kuhusiana na mwendo. Yaani mchungaji kama vile sasa ameanza kuzingua, kwa sababu mchungaji anaenda mbali sasa hivi amefikia kuzungumza kwamba Wema atakufa na hawezi kuolewa katika maisha yake yote. Unajua ni kauli fulani hivi ya kuogopesha. Yaani ile tu unasikia kwamba huwezi kuolewa katika maisha yako yote. Hebu jifikirie hapo ulipo sasa hivi unaambiwa kwamba utakufa na huwezi kuolewa. So fahamu kwamba mwenye mamlaka ya kuchukua roho ya mtu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa mtu anapojitokeza na kusema utakufa, da, ni utabiri fulani hivyo kibingwa, lakini kauli yake anasema kwamba Wema atakufa. Unaambiwa mchungaji anayejiita wa mitume na manabii Daudi Mashimo amevalia sakata la Wema ambalo alipanga kufanya mkesha juu ya Wema kuhusiana na mwenendo wake na maisha yake, ambapo amedai kuwa Wema ni mtumishi wa Mungu na Mungu alimuotesha afanye mkesha kwa ajili ya kumwombea Wema. Yani Mwenyezi Mungu alimuotesha mchungaji afanye mkesha kwa ajili ya kumwombea Wema. Na naomba vile vile amesema kuwa mwanadada na mwigizaji wa filamu nchini Tanzania Wema Sepetu hatoweza kuolewa nje ya Tanzania, yani atakuwa ni wa humu humu. Na anakwambia, anasisitiza kuwa yule ambaye alionekana yule bwana PKC, future husband alikuwa ni mtu ambaye ametumwa tu na watu ambao ni wachafu na wabaya kwa Wema kuja kumchafua, kwa hiyo hakuwa na mapenzi ya dhati kwa Wema. Tufahamu kwamba yule bwana ambaye alikuwa na mahusiano na Wema, inavyosemekana kwamba alimweza kumtapeli Wema shilingi milioni 40 za Kitanzania, mauzo ya filamu ile ya Dadi na mambo mengine ambayo na pesa zingine ambazo alikuwa nazo Wema, bwana future husband aliweza kumtapeli. Sasa na kauli ya mchungaji inavyosema kwamba yule bwana alikuwa ametumwa, unaona kama vile inashabiriana hivi, lakini hapa kwenye kufa vipi ndugu yangu? Hebu tupe comment yako. Mchungaji anaweza kumtabiria mtu kwamba atakufa na hawezi kuolewa kabisa yani katika maisha yake. Lakini imekuwa sio mara moja wala mara mbili baadhi ya viongozi wa dini kujitokeza na kutabiri mambo mbalimbali. Lakini sasa tunaiona kwa jicho tofauti.
Sana. Mchungaji anaibuka hadharani na kusema kwamba muumini atakufa na hataolewa. Mimi nadhani viongozi wa dini ndio wangekuwa watu wa mbele kuweza kutusupport na kutuombea mema, lakini mchungaji anakuja kuzungumza kauli ya kibingwa kiasi hichi inakuwa kaa inatisha, kwa sababu ni kauli fulani hivi ya kikatili kama vile. Lakini yote ni yote, Wema hajajitokeza kujibu swala hili la mchungaji Daudi Mashimo. Kwa hiyo tutegemee muda wote Wema pia kupitia ukurasa wake wa Instagram @WemaSepetu anaweza pia akaandika kitu kuhusiana na haya mambo ambayo mchungaji ameyanena. Mchungaji Daudi Mashimo yeye anajiita ni mchungaji wa mitume na manabii. Da, inakuwa hatari kweli. Kila kukicha makanisa, misikiti yanazidi kuibuka mapya na vitu vingi vinazidi kupatikana duniani, lakini yote ni yote, utukufu utabakia kwa Mwenyezi Mungu peke yake na tuendelee kumuomba yeye. Lakini hatujui mchungaji ameona wapi, kwa hiyo tuendelee tu kufuatilia, na nakuomba uendelee kufuatilia YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Ni vingi ambavyo utaendelea kuvifahamu kupitia sakata hili la mchungaji na Wema. Kama Wema ambavyo amekanusha hata kuwepo katika maombi, lakini mchungaji ameibuka na kusema kwamba Wema atakufa na hataolewa. Je, ni nini kitaendelea? Shukrani sana kwa kuendelea kucomment na kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Karibu tena kwa mara nyingine. Mimi naitwa Tuma, kutakie siku njema.
Nisipofanya mkesha wa kumwombea, binti huyu atakufa.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.